Prime Minister Kenya and abroad.
Ulipewa na nani?
Mimi ndio diehard wa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nikitaka kuanza lazima kwanza niheshimu Raila kwanza. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Somebody say amen. Very good. Point number one. Oh, nimesikia mtu anasimama hapo. Ukitaka kujua Wakenya wako na shida, na hata kama ni wewe ndio uwekwe president leo, bado huwezi deal na Wakenya. Mtu anasimama hapa anasema ati Ruto arudishe Mumias ili wapate kazi, na ako Jacaranda anaongelesha microphone. Kwani Mumias iko Jacaranda? Kama unataka Ruto arudishe Mumias, enda upige hii TikTok huko Mumias, ndio irudishwe ikupate hapo upate kazi. Wakenya hatuite nani akuje hapa.
Ah, wewe.
Hakuna mwenye anaweza kuwa president ya Kenya akuwe mzuri. Hata Yesu alikataliwa kwao.
Eh, hawa.
Mtu anasimama hapa anasema ati yeye Ruto ameweka tax kwa pads. My friend, kukua na familia ni gharama. Kama una pesa usioe.
Eh, hawa.
Unanungunika hapa mambo ya pads na wewe huna bibi, huna girlfriend. Hii maneno wewe unajua wapi? Kulala uchi unaogopa na unaongelea mambo ya pads.
Eh, hawa.
Wewe inafaa uongelee mambo ya long ya jeans Ruto ameongeza. Kwa sababu wewe unalala long ya jeans. Ukiamuka ile line ya katikati iko hapa mbele. Wewe pia unaongelea mambo ya pads. Akiona pads ameona kwa dustbin. Anaongelea pads ya Karada. Ati Ruto ameongeza tax. Tax hata Ruto hata ongeze kwa pads ifike 10,000. Kama huna pesa usioe. Nani amekuambia uoe? Kwani msichana wa Ruto unaenda kuoa? Mwenye akikosa kuvaa pads atasikia uchungu. My friend, unapata mjinga anasema ati Hustler Fund mtu asilipe na wewe ndio ulikopa. Kwa Ruto alikupea pesa kwa mkono?
Eh, hawa.
My friend, pesa ilikuwa kwa hiyo simu yako. Na wewe ndio ulienda ukadai ulizo vitu ukatoa hiyo pesa. Lazima urudishe. Ama hiyo simu ifungwe kutoka China. Umebeba simu ya China. Umebeba simu ya China na China ndio inatudai na unakataa kulipa deni. Itasimwa na huko. Lazima mulipe deni. Kwa sababu Mjaluo hatutaki hiyo baada niende Wajaluo. Mseme Wajaluo hawajui kazi. Lazima mulipe deni. Oparanya sahi yako hapo, lazima mulipe deni. Ama ikatwe na China, simu yako ifungwe.
Eh, hawa.
TV ifungwe na China. Point number 2. Oh, nimesikia sahi ati Uhuru Kenyatta ameita mkutano nini? Kasarani. My friend, niliwaambia Raila ni Raila the Father, the Son and the Holy Spirit.
Uongo bana.
Si niliwaambia jana? Kikuyu wakitaka Wajaluo wa trust, msanye ID zenu zote, mlete Raila ajipigie kura mwenyewe. 2027. Uhuru ameona macho hivi akasema Kikuyu leteni ID. Sasa ni Raila anakuja kuchukua ID milioni 5. Kwa hivyo kama mtatupea hizo ID, hakuna haja ya Raila kwenda kusimama AU. Hii tulikuwa tunaenda ndio tuwachie William Samoei Ruto Odhiambo Kenya. Lakini kama mnatupea hii ya Kenya, basi Raila asiende AU. Kitu ingine, sasa hii Kenya hatutaki kitu yoyote inapea Raila na Ruto stress. My friend, tuelewane hapo. Hatutaki kitu yoyote inapea Ruto na Raila Amolo Odinga stress, hatutaki. Tukikutana wewe anguka nayo. Tunajua Wakenya hawana maono. Hata watu wa Gen Z walikuwa wanaenda kwa barabara. Ukiwauliza sawa, mmeenda maandamano, tumewasikiza, mnataka nini? Hakuna ajenda. Ngodha, ngodha tena, anguka nayo. Hiyo ndio ajenda ya Wakenya. Kwa hivyo sisi tunasema saa hii hatutaki kitu yoyote inapea Ruto na Raila stress. Saa hii tunataka tu Ruto akae na vitu mzuri mzuri. Vitu mzuri mzuri. Akiangalia huku anaona Cate Waruguru. Akiangalia huku anaona huyu anaitwa nani? Huyu mwenye kwa TikTok. Sabina Chege aliisha fashion. Karen Nyamu. Akiangalia huku anaona Esther Passaris. Akiangalia huku mbele yake anaona ule Mama Zamzam. Vitu mzuri mzuri. Vitu haifanyi Ruto azeeke mapema. Tunataka Ruto aone vitu mzuri mzuri. Vitu mzuri mzuri. Raila Amolo Odinga pia tunataka tu akigeuka hivi anaona John Mbadi. Pesa ndio hiyo. Akiangalia huku anaona pia Wandayi pesa. Akiangalia huku anaona Ali Hassan Joho pesa. Oparanya pesa. Na bado tunaongezwa cheo zingine. Kwa hivyo hii Kenya saa hii kuna watu wawili. Heri mimi nilale njaa mwezi moja, lakini hao kao wanacheka, mimi niko sawa.
Eh, hawa.
William Samoei Ruto Odhiambo akicheka nimecheka. Raila Amolo Odinga akicheka nimecheka.
Unasikia mtu mjinga anasema ati oh, William Samoei Ruto hatakuwa kwa ballot 2027. My friend, saa hii katiba ya Kenya, from next week tunarudi bunge. Hakuna mtu yoyote atasimama Kenya 2027. Wenye watakuwa kwa debe ni watu wawili. Kwa hivyo kila siku mkidiscuss mambo ya siasa, discuss watu wawili.
Nuru Okanga na siaga.
Discuss Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Of which sahii wao watu ni marafiki.
Na Nuru Okanga.
Hii Kenya hatujawahi fikia mahali pa kuongozwa na standard 1 dropout. Hiyo ni kama NASA. Nasema hivi, my friend, saa hii Kenya ati, nataka kuambia watu wa Orera Ward wenye wameiba mashini ya tingatinga ya Nuru Okanga ya kwamba nyinyi muna time Nuru Okanga akiongelesha microphone mnaenda kuiba tingatinga. Huyu kijana mnamdhulumu. Nuru Okanga hajasoma, Nuru Okanga hana wazazi, ni yatima. Ruto pia anamtafuta hapa Kenya. Nyinyi pia mnaiba tingatinga. Mnataka Nuru Okanga aingie kwa shimo gani?
Hiyo ni propaganda, haijaibiwa.
Nuru ameibiwa tingatinga.
Ah, ni uongo.
Naambia William Samoei Ruto
Ni uongo bwana.
na Kithure Kindiki, saidieni huyo kijana.
Hiyo ni uongo.
Wanajeshi wote wenye walipelekwa Haiti, rudisheni Kenya waende watafute Nuru Okanga tingatinga. Bila hiyo tingatinga, mtakuwa mmeharibu maisha ya huyo kijana. Huyo kijana hana masomo, huyo kijana hana mzazi, huyo kijana mtoto wake bado ni mgonjwa. Huyu mtoto anapiga siasa hapa Jacaranda, anatafutwa na Ruto.
Mashini ya Nuru haijaibiwa, hiyo ni propaganda.
Tingatinga imeibiwa.
Haijaibiwa ni propaganda.
Imeibiwa. Imeenda.
Wewe umekuwa Orera.
Nilikuwa na Nuru jana.
Watu wa Orera Ward, watu wa Orera Ward,
Bwana manogi mamriambo bwana. Bigi kwa propaganda mamriambo.
sawa sawa, kama imeibiwa Ruto tafadhali, Kithure Kindiki, Raila Amolo Odinga, msimame na Nuru Okanga kama inaweza kuwa mashini yake imeibiwa, lakini kama haijaibiwa Nuru Okanga ako sawa.
Haijaibiwa. Aweke security.
Mambo yanataka kusema ya mwisho ni mambo ya Mike Mbuvi Sonko. Nikiangalia TikTok na kuona na Karen Nyamu mkidance ngoma. Karen Nyamu sasa tunataka aondolee William Samoei Ruto stress. Na wewe umevaa machuma kwa shingo, unaongea na Karen Nyamu na umefunga nini macho kama Al-Shabaab. Na wewe ulishafungwa hapa Kenya, hakuna kitu yote unaweza simama hata ya mzee wa kijiji.
Hawa.
Unataka kupeleka Karen Nyamu wapi? Karen Nyamu, ngojeni kwanza, Raila anapita. Saa hii security ya Jacaranda iko sawa, ndege ya jeshi inapita. Saa hii hatuwezi shikwa. Saa hii ukitusi William Samoei Ruto na Raila, wewe unaenda Kombol. Kwa hivyo tumesema hivi sisi kama Wakenya, Mike Mbuvi Sonko, wachana na Karen Nyamu kabisa, wachana na yeye venye matako imewachana.
Hawa.
Karen Nyamu tunataka kuwe karibu na William Samoei Ruto, ndio president asikuwe na stress. President bila stress, omena bei yake ni tubo. President bila stress, unga ni tubo. President bila stress, cabbage ni 500. President bila stress, jaba 700. President bila stress, warugu ni 100, 20,000 na. President bila stress, bangi tubo.
Bangi watafuta Wajackoyah.
Kwa hivyo Karen Nyamu, mshikane pamoja, mkuwe karibu na William Samoei Ruto, mkuwe President Flower Girls.
Sawa, tumemaliza.